Idadi kubwa ya visa vya mzozo kati ya wakaazi na wanyamapori hushuhudiwa katika maeneo yaliyoko karibu na hifadhi ya Tsavo katika kaunti ya Taita Taveta, Makueni na vilevile Kitui. Aidha, zaidi ya visa 670 vya uvamizi huripotiwa kila mwaka, hatua ambayo imesababisha shirika la Five Talents Kenya kwa ushirikiano na USAID, kanisa la Kianglikana na serikali za kaunti za Taita Taveta, Makueni na Kitui kuweka mradi wa kuwainua wakaazi walioathirika na makabiliano baina ya wanyamapori na binadamu katika maeneo hayo. Keith Simiyu sasa anaarifu.
Asilimia 25 ya wakazi wanaoishi karibu na mbuga ya hifadhi ya Tsavo huathirika na uvamizi wa wanyamapori, na kila mwaka zaidi ya watu 670 huweza kuathirika kutokana na uvamizi huu. Na ni hii imeweza tu kutoa hamasa imeweza kutolewa na shirika la Five Talents Kenya ikishirikiana na shirika la USAID pamoja na serikali za kaunti za Kitui, Taita Taveta na Makueni.
Mimi nimekuwa nikilima mtama kwa sana, lakini kila nikilima ndovu wanavuna, na nikalima pia mahindi wanavuna. Nikabidi sasa nibadilishe kilimo, nikaanza kulima sunflower.
Na kwa sababu ya wanyamapori imetufanya sasa hatuwezi lima mashamba yetu, kwa sababu most of the times tukilima basi wanyamapori ndo wanavuna. Tumekuwa tukilima mihogo, hata wakati mwingine upandaji wa migomba, lakini unakuta kwamba wakati ukifikia ni wa mavuno, basi wanyamapori ndo wanavuna mihogo, wanyamapori ndo wanavuna ndizi ambazo tulikuwa tunategemea hasa labda zingesaidia katika maisha yetu kwa biashara na hata kwa mankuli yetu sisi wenyewe.
Vita dhidi ya wanyama pori na wananchi inafanya wananchi wengi wasiweze kuendelea mbele. Wanafanya kazi ngumu, lakini wanyama wanakuja wanaharibu hiyo chakula yao yote. Na hiyo inaanza kuwa ile tunaita poverty driver, hawezi kuendelea mbele, na ndio tukaweza kuanza hii mradi ambao tulikuwa tunazindua leo, kuweza kufanya kazi pamoja na watu wa community, kuwaelimisha zaidi juu ya yale mambo wanaweza kufanya ili waweze kujiinua kiuchumi.
KWS mara nyingi tunaona wanachelewa kufanya assessment ya mashamba yameharibiwa, labda hawana means za kutosha. Tunaomba serikali wawezeshe KWS wawe na means za kutosha kukimbia haraka na kusaidia wananchi wetu kupunguza uharibifu, lakini pia waharakishe malipo wakati kumeingia uharibifu.
Kwa sisi kuendelea kuishi na wanyama, to coexist, ni lazima tuanze kupata direct benefits. Na ule mwelekeo ambao rais alitoa ni mwelekeo wa sawa. Maanake tukipata revenue direct inakuja kwetu sisi ambao tunaishi nao wanyama, itatusaidia sana. Lakini kama pesa zikusanywe ziende Nairobi kwanza, alafu ndio ziende kupangiwa, na mnajua kabisa kwa kila shilingi 100 kulingana na katiba, kwa kila shilingi 100 ya budget sisi tunapata only 15. Na tena kati ya hizo 15 tunagawanyiwa sote zile kaunti 47. Sasa sisi tumepata ni na asilimia yetu 62 ni Tsavo Eastern, Tsavo West, na wanyama hao wanaishi huko ndani, lakini wanarudi wanakuja kwetu kwa 11%.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na washikadau hawa wakitaka serikali kuu kuweza kuingilia kati pamoja na washikadau wengine ambao wataweza kuhakikisha kwamba wale wote wanaoishi karibu na mbuga za kitaifa basi wanaweza kulindwa kutokana na uvamizi wa wanyamapori. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.